Ebana, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Bana, uko nami mtangazaji wako Kudra, behind the camera akiwepo my big brother JM. Ebana, nakwambia leo tunaishi na vijana watatu ambao ni vijana ambao siku hizi unakuwa unawaona kwenye baadhi ya video ya muziki hapa kwetu. Labda unaweza kuwa na maswala kujiuliza hao wanafanya kazi gani. Leo utakwenda kufahamu kazi ambao wanaifanya na utakwenda kuwafahamu kwa majina. Tunakwenda kuishi nao. Uko nami Kudra, behind the camera akiwepo my big shooter JM. Ebana, fanya kusubscribe, like, comment, utakuwa umeishi kijanja zaidi kwa uhakika wa kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo. Ishi na sisi kwa siku ya leo, inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Mambo mengine anasemaje?
Baridi tu.
Uko poa? Labda siku ya leo unaonaje brother?
Niko poa. Ya, siku ya leo imepoa tu.
Imepoa kivipi?
Si unaelewa Jumapili.
Labda hakuna mishemishe zote ambazo umezipanga kwa siku ya leo.
Mishe zipo lakini sio asubuhi.
Sio asubuhi hii hapa. Labda mida ya baadaye hapo.
Hapana.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Sam.
Unaitwa Sam. Eh bana, inakuwaje?
Poa.
Uko poa? Mishe vipi?
Ah, fresh.
Labda siku ya leo unaonaje brother?
Ah, ni poa tu, yani tunatulia, tuelewe mazingira.
Yaani nikiangalia kichwa chako hapo kimekaa vizuri, labda gharama ya nywele hapo unatumia shilingi ngapi kila siku?
Kila siku mafuta 8,000, perfume kupulizia kichwani 12,000.
Eh. Labda jina vile unaitwa nani?
Bullion vani, bullion.
Doniphan. Bullion Van. Eh bana, inakuwaje?
Baridi, tunamshukuru Mungu.
Uko poa? Show kali.
Eh bana, tumepoa.
Unyama umeua baba.
Ya, staili zetu hizi tunaelewa, si ni mamodo.
Labda kofia shilingi ngapi hiyo?
Ah, kofia hii wanajua 45.
Nywele gharama hapo
Ah, ili wigi hapa najua ni 30,000.
30,000. Unaitwa nani vile?
Ah, Vantolo, mbona unanifahamu blaza?
Eh bana, Vantolo huyo hapo. Sawa, labda tuende kuishi kwa siku ya leo. Kuna watu baadhi wanakuwa wanataka kuwajua nyinyi vijana mnakuwa mnaonekana sana kwenye baadhi ya video. Labda kazi yenu ni kazi ipi vile?
Modo tu.
Modo tu.
Yeah.
Labda pengine ni kitu gani ambacho kinawavutia wasanii hapa kwetu mpaka mwe mnaonekana kwenye video zao?
Da, ni kazi yetu maana kazi tunayoifanya sio ndogo. Yeah.
Labda kazi ya modo mlianza toka mwaka gani vile?
Tulianza mwaka jana mwezi wa 6.
Mwaka jana. Mpaka kwa leo ni mafanikio yapi unayaona?
Mafanikio ni makubwa sana, maana tunachokifanya kinachukuliwa ni kikubwa zaidi na wasanii mbalimbali.
Labda kuna baadhi ya idea ambazo waga mnazitengeneza kwa video ambazo waga mnashoot.
Yaani idea ni nyingi sana kwa sasa hivi, kwa maana kila kazi ambayo tunaifanya kwa ni lazima kuchukuliwa hatua na kununuliwa.
Na kununuliwa pia.
Yeah.
Labda ni msanii yupi ambao unategemea kufanya naye kazi mpaka kwa sasa?
Yeah, siwezi nikasema ni msanii upi, maana wasanii wote mimi huchukuliwa tu. Yeah, kwa ni maongezi, tunafanya maongezi na kuchukuliwa.
Eh bana Vantolo, ungetuambia mmoja wapo ile group, labda wewe ndo CEO vipi?
No, sio ni huyo hapa.
Wewe ndo CEO. Labda group lenu ilianza toka mwaka gani kwako vile?
Ya Bullion Van. Ah, ndio hiyo anavyokuambia mwezi wa 6. Ya sema la kuhusu masuala ya kimziki tulianza mwezi wa pili kama sikosei, ya mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Labda ni mziki upi ambao ilikuwa ni mara ya kwanza kushiriki?
Ah, mziki wa Kizoboi Maadui. Ya.
Labda ni vitu gani ambavyo viliwavutia wasanii mpaka wewe unawachukua? Kwa maana nikiangalia kuna baadhi ya ngoma hapo nyuma tulikuwa tuwaone, lakini tunashtuka kwa mwaka huu hapa umekuja kwa kasi zaidi.
Ah, blaza, lifestyle yetu inawafurahisha wengi. Ya ukija kufuatilia wasanii wanapenda lifestyle yetu, kwa hiyo wanajikuta wanatamani sisi tukiwa kwenye ngoma zao kuna kitu kitajiongeza pale.
Inawafurahisha wengi.
Maana ni vigumu kuchukua mtu yeyote ule tu njoo ukae hapa kwenye video, no. Pengine itaonekana tu ni mtu tu ameokotwa. Ila kuna ile mtu anakuja anafanya kazi kweli, inaonekana huyu mtu amemtafuta, amemleta mpaka kwenye huo muziki ameonekana.
Labda tuseme kwenye kazi ya mziki, ukishashirikishwa kwenye mziki, labda waga mnawachaji wasanii kiasi cha shilingi ngapi?
Blaza, wanajua wenyewe.
Wanajua wenyewe.
Ya, wanajua, sio yani hapo niweka mbali na watoto.
Weka mbali na watoto. Na nikiangalia hapo kuna baadhi ya posti ambazo zilitambaa sana mtandaoni, hata na mimi niliwahi kushuhudia hizo posti, umevalia vitu fulani hivi. Tukiangalia kama kwenye movie ya Squid Game, kuna baadhi ya magwanda fulani mlikuwa mmevalia pale. Nikiangalia labda idea ile kwa ilitokana na nini kwanza?
Idea hiyo imetokana na watu wenyewe, mashabiki zetu wanavyotuchukulia. Unajua sisi hapa kambini wanatuchukulia kama watu wakubwa, watu ambao wanaweza kila kitu kitakachojitokeza. Kwa hiyo wanajikuta walivyoona picha kama ile wakasema kama mnaweza simpige hii picha, comment zipo. Ya ukiangalia kwenye ile picha, fuatilia Facebook kwenye ile picha usome comment utazikuta. Kama mnaweza mbona mpige hii Squid Game? Tukasema isiwe tabu. Kwa kuwa mnatamani tuipige na sisi ndo viongozi wenu wa idea mkambini, subiri tuwafikishie mnachokihitaji. Tukawafanyia kweli.
Labda tuende kufahamu yale mavazi ambayo mlivaa pale.
Mlianunua, tuseme kwamba mliagiza au vipi?
Ya, yale tumeshonesha sisi wenyewe.
Mmeshonesha wenyewe.
Ya.
Labda amechukua kama kiasi cha shilingi ngapi vile?
Hilo swali nalijibu mimi.
Itakuwa imechukua tu hela kwa sababu ongea na sio hapo.
Eh bana, sio amerudisha mzigo kwako, utujibu labda mavazi yale ambayo mlivalia kwenye ile picha pale, kiasi cha shilingi ngapi ndio mlitumia pale?
Ile mavazi ilitumia kiasi cha 110,000.
110,000.
Ya, kuna ile 001 ile ilichukua 35. Kwa tukiweka pale na kuwa 145,000.
Labda ulivyoona mapokezi ya picha ile ulivyoposti yalikuwaje kwanza kwako? Yaliridhisha au vipi?
Mapokezi yalikuwa mazuri sana.
Na mpaka
Maana mpaka hivi kuna kazi tumeipiga. Tuna kazi tumeipiga, so selo na ile movie yenyewe au na zile picha ambazo tulizipiga, na kulikuja watu wakawa wanatuhitaji hata kwenye movie yao. Kwa hiyo soon tu movie itatoka.
Movie itatoka.
Yeah.
Labda tu, yani kwenye upande wa movie na kwenyewe mnakuwa mnashiriki siku hizi.
Yaani sisi tunashiriki kila kitu, yaani kila hatua sisi tunapiga.
Mchawi pesa.
Yaani mchawi pesa, ukiwa na hela yako sisi tunapiga kazi.
Labda kwa sasa hivi ni idea gani unategemea kuifanya ambao unawaza sana?
Idea. Idea ni nyingi afu ipo. Maana kesho naingia location, kesho naingia location, nasubiri kwanza kijana wangu hapa ya achia IP yake, ni IP vile?
Vantolo.
Yeah.
Ya, anaachia IP yake ndani ya wiki moja, wiki ya pili inayofuata na mimi naachia kitu. Kwa hiyo mkae tayari kusubiri tu.
Hapo umesema kitu kwamba achie IP yake. Watu wategemee kama itakuwa ni IP ya nyimbo au itakuwa tu ni hizi picha ambazo mnafanya siku zote.
Ni photo tu.
Ni photo tu.
Yeah.
Hadi kwa sasa hivi mnakuwa mnatengeneza picha kuwa kama vile IP.
Yeah.
Eh bana, labda pengine mngetuambia yani twende kwenye nani, kwenye upande wa kipato vile. Tukifuata kwenye channel zenu sasa hivi nalipa vipi?
Hapana, hailipi, ila si tunalipwa selo na watu. Yaani kila anaipenda kazi yetu ya shukrani haikosi.
Eh bana, brother umepoa sana. Labda pengine ungetuambia kwenye group lenu ni kitu gani ambacho unaona mnakosa unatamani kukipata?
Ya kwenye grupu letu, maana pamoja na kazi zetu, yani da tunavyokosa ni vingi, maana tunahitaji hata kama jezi hivi na akaunti ambayo itakayo tupa kipaumbele na support, maana support yetu bado kama inayumba.
Labda ni changamoto zipi ambazo sasa hivi unaziona ambazo waga unapitia sana ukiwepo location au ukiwepo mtaani, watu wanakuchukulia kivingine tofauti na jinsi ambavyo ulivyo?
Kuchukuliwa na watu, kuna mwingine atakuona wanachukuliana, wewe unaelewa brother.
Watu wanakuchukulia poa tu, ile kazi anayofanya si hailipi.
Ya wanaona tu, yani tunafanya kazi hailipi, lakini sisi ndo tunajua faida ambayo tunatafuta na tunajua kipi ambacho tunafanya. Maana kuna ambao wanafanya tu ili mradi kufanya wajifurahishe, ila si tunafanya kwa malengo. Ya.
Labda mpaka kwa sasa hivi ni maono yapi unayoona kwa mbali kwa sasa hivi kupitia group lako?
Kwa mpaka sasa hivi ninapoona tunapoelekea sio pabaya.
Super baya.
Mpaka sehemu ambayo tumefika sasa hivi sio padogo, ni pakubwa sana.
Labda neno moja kwa wale watu ambao wanakukejeli brother, wanakukejeli kufuatana na kazi yako, neno moja.
Da, labda hapo kwa CEO hapo.
Kwa CEO. Eh bana CEO, neno moja kwa watu ambao wanawakejeli.
Kazi wanayo.
Kazi wanayo.
Yeah.
Labda ni msanii upi hauwezi ukafanya naye kazi?
Kaka mchawi pesa. Mimi nafanya kazi na kila mtu. Maana sijui kuvimba mimi.
Au hujui kuvimba.
Hapana.
Mnashiriki katika ngoma zote. Tukiangalia amuangalii kama huyu msanii ana beef na huyu, wenyewe mnashiriki kwenye ngoma zote.
Zote. Yaani sisi tunapiga kazi, kazi tunapiga.
Kuna idea fulani niliona kwenye ngoma fulani hivi, ngoma ya Nyago Mani, ile Mai Mai. Mlikuwa mmevalia, mlikuwa na vitu kama silaha. Labda zile silaha mmetengeneza ni silaha zile OG au vipi?
Zile zinatoka kwenye kampuni.
Zinatoka kwenye kampuni.
Yeah. Zile tunatengeneza.
Labda ungewaambia watu ni vitu ambavyo mlichonga chonga vipi?
Yeah, vimechongwa. Vimechongwa, so siri yetu.
Labda ni mtaalamu yupi ambaye anawafanyia kuwachongea vitu kama vile?
Kijana yuko hapa.
Kijana huyo hapo, Vantolo.
Yaani najivunia kuwa na huyu kijana
Huyu kijana ana support kubwa kwenye group lenu.
sana.
Labda group lenu inaitwaje vile?
Wanamitindo HD.
Wanamitindo HD.
Yeah.
Ni vitu gani hamwezi mkajihusisha navyo?
Vitu
Angalia, vitu ni vingi ambavyo vinaweza vikapotosha, labda mademo nini.
Vitu ni vingi. Hapo kuhusu mademu, tunaga wasiwasi na mademu, maana hata shuleni kama ulikuwa na akili mademu walikuwa wanakuja.
Ila kwa sasa hivi unaona mademo wanakuwa wanajisogeza.
Wanakuja ila hapana. Sisi bado watoto kaka.
Nyie bado wachanga.
Yeah.
Ni vitu gani wewe huwezi ukafanya katika maisha yako?
Kitu ambacho siwezi fanya kwenye maisha yangu. Labda kukojoa hapo.
Kukojoa. Vantolo, ni tukio gani ushakutana nalo maishani mwako mpaka kwa leo hujasahau?
Tukio. Bro, matukio yapo mengi kutokana kwanza na topic ambayo inahusu ambayo mnakuta mko mnaongea kwa huo muda. Ya, matukio yapo mengi tu ambayo huwezi kusahau kwenye maisha. Kuna tukio unakuta ulipigwa sehemu. Kuna tukio unakutaga labda mwanamke ashaye kufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo matukio yapo tu.
Labda ukiwepo location, ni neno gani baya shooter ashaga kukuambia mpaka kwa leo hujalisahau na hutaki hata kukutana na shooter mpaka kwa leo location?
Kwa upande wa photo hakuna tatizo.
Hakuna tatizo.
Ya, na kwa upande wa kimziki changamoto zinakuwaga zipo tu. Unaweza kukuta leo msanii mambo mengi, afika hata muda mnapigwa na njaa, msanii bado haelewi kwa sababu anataka vitu vyake viende mbio mbio na viwai. Kwa hiyo muda wa kusema nyinyi mle ndio muda utapotea. Kwa hiyo changamoto kama hizo lazima zinatokeaga.
Zinatokeaga.
Yeah.
Labda kwako ni kitu gani kama ushauri unaweza kuwapa wasanii hapa wanaweza kuwa wanatengeneza nyimbo za aina gani iwe ili nyie msiwe mnapata kazi kubwa kwa kuandaa idea za ngoma kama na hizo?
Wasanii sasa hivi najua washajielewa.
Washajielewa.
Ya, kwa kuandaa ngoma zao hasa hizi ngoma ambazo ni afrobeat ama piano. Mara nyingi sasa hivi wanafuatilia kwanza kwa sisi mamodo. Unajikuta kwenye mamodo hawa wanapata na wenyewe idea ambazo zitawasaidia kwenye ngoma zao.
Yeah.
Kwa hicho kitu sasa hivi mimi nakikubali sana.
Nakubali sana.
Yeah.
Eh bana, umesema group lenu inaitwaje vile?
Wanamitindo HD.
Eh bana, leo tulikuwa napiga story 1 2 3 na Wanamitindo HD. Ulikuwa nami mwanzo mwisho Kudra Bien.